Naitwa Rodrick Nabe, mkurugenzi wa Road to Success, lakini pia mwelimishaji wa vijana, wanawake na wajasiriamali pamoja na corporates. Sasa tunapokuja kwenye swala la malengo, najua mwanzoni mwa kila mwaka watu wanaweka New Year's resolution. Mwaka unapoanza pale Januari, kwanza energy ya watu inakuwa juu sana kwa sababu wanaona ni mwaka mpya. Mwaka mpya wanaamini kwamba kitu kinabadilika, lakini mambo hayatobadilika kama wewe mwenyewe hujabadilisha kwanza fikra zako, hujabadilisha mienendo yako, hujabadilisha mpaka mazingira yako. Itakuwa tu mabadiliko ya tarehe na mabadiliko ya namba kwamba tumetoka 2025 tumekuja 2026. Sasa moja ya changamoto ambayo inawasumbua watu wengi kwenye kutofautisha matamanio na malengo. Hapa ndo tunaenda kuzungumzia hapo. Kwa sababu gani? Mimi ili lengo niliite lengo, na kuna wataalamu wengine ambao wametumia hizi sifa kutathmini na kudefine lengo, lazima liwe na sifa tatu. Sifa ya kwanza, lazima lengo liandikwe. Sasa maana ya kuandika lengo, maana yake unalitoa kichwani, unalitoa kwenye fikra, unalitoa kwenye spiritual world, kwenye ulimwengu wa kiroho, unaliweka sasa kwenye ulimwengu wetu huu wa halisia. Usipolitoa huko, bado hayo yatakuwa matamanio, kama tunavyotamani, natamani kufanya hivi, natamani kufanya hivi. Usipoandika, hayo yatabaki kuwa matamanio, hayo sio malengo. Na ndio maana kuna watu wengine wanaenda zaidi, wanatengeneza kitu kinaitwa vision board. Anatafuta sehemu kwenye ukuta wake, anaweka picha, anabandika picha ya yale malengo ambayo anayataka au vitu ambavyo anataka kuvitimiza ndani ya mwaka husika. Anataka kununua gari, anaenda na print gari, picha ya gari anaibandika ukutani. Kila anapoamka anaukumbusha ubongo wake kwamba hili ni lengo langu, nataka nilitimize mwaka huu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni kuhakikisha kwamba umeandika. Sifa ya pili, deadline, mipaka ya muda. Hakikisha kwamba lengo lako lina mipaka ya muda. Unataka kulitimiza lini, tarehe ngapi, mwezi gani, mwaka gani? Kwa hiyo kama unapoweka malengo yako lazima uweke mipaka ya muda kwamba itakapofika tarehe 31 mwezi wa 6 mwaka huu 2026 niwe nimetimiza lengo hili. Hii inakusaidiaje? Inatengeneza ubongo kuanza kuweka njia, kuweka mbinu, kuweka energy ya kutosha kuelekea lile lengo. Utakaposema kwamba muda wowote, ubongo wako una relax, kwa sababu mwanadamu jinsi alivyotengenezwa, ubongo hautaki bugdha. Ubongo upo kwa ajili ya kukulinda dhidi ya vitu ambavyo vinakuumiza, vitu ambavyo vinakufanya upoteze labda freedom au upoteze nguvu. Kwa hiyo utakaposema kwamba tarehe 31, ubongo unaanza kucount, unaanza kuhesabu, tumebakiza miezi mingapi, tumebakiza miezi mingapi. Hapo ndo energy ya kutafuta itaongezeka. Kwa hiyo hiyo ndo sifa ya pili, lazima lengo lako liwe na mipaka ya muda, deadline. Na sifa ya tatu, lazima lengo lako liwe na strategies au mikakati. Nitafikaje kule ambapo nataka kufika na nitafanikishaje hili lengo ambalo nataka nilifanikishe. Usipoweka mikakati, itakuwa ngumu sana wewe kutimiza lengo lako. Unataka kununua gari, utakopa, utaweka akiba, utaazima chochote, utafanya kazi zaidi. Utafikaje kwenye lile lengo la gari au lengo la kiwanja au lengo la kuolewa? Kwa sababu kama unataka kuolewa, maana yake kuna hatua ambazo unatakiwa uzifate. Sasa zile hatua zinahitaji mikakati ili uweze kufika kule. Kwa hiyo usipotimiza hizi sifa tatu, hicho unachokisema ni malengo, sio malengo. Hayo ni matamanio. Ukiweza kuandika, kuweka mikakati na kuweka deadline, mipaka ya muda, hapo sasa umeingia sasa kwenye malengo. Sasa kuna malengo ya muda mfupi, kuna malengo ya muda mrefu na kuna malengo ya muda wa kati. Malengo ya muda mfupi, mimi kwenye kitabu changu cha workbook au mwongozo wa kutimiza malengo, malengo ya muda mfupi ni yale ambayo unaweza ukayatimiza ndani ya mwezi mmoja mpaka miezi 12. That means mwaka mmoja.
Hayo ni malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda wa kati kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 3. Alafu malengo ya muda mrefu kuanzia miaka 3 kuendelea. Na kitu ambacho kinafanya watu wengine wasitimize malengo yao yabaki kuwa matamanio hata kama wameandika. Kuna baadhi ya vitu kama vitatu vya msingi, viko vingi, lakini hivi vitatu ndo vinasababisha malengo yasitimie, yaonekane kama vile ni matamanio. Cha kwanza, watu ambao wanadharau hatua ndogo ndogo. Watu wanatamani kupiga hatua kubwa, na hii imesababishwa na kukompea au kujilinganisha na watu wengine. Kumbuka kwamba watu ambao unajilinganisha nao, kila mmoja ana nyenzo zake, ana uwezo wake, anatoka kwenye familia tofauti na ya kwako, malezi tofauti, na inawezekana hata nguvu anayoweka kwenye malengo ni tofauti. Kwa hiyo usijilinganishe, wewe pambana kivyako. Cha msingi, hakikisha kwamba unaweka nguvu ya kutosha kwenye malengo yako, unafata ile mikakati ambayo umeiweka. Wataalamu wa mahusiano wamewahi kusema kwamba ukiwa na rafiki mwenye tabia fulani, hata kama yupo kwenye nchi nyingine au yupo kwenye mkoa mwingine, wakasema kwamba kuna probability, kuna asilimia 35 mpaka 105, na wengine wakasema 49 mpaka 105 ya wewe kuwa na tabia kama za rafiki yako. Kwa hiyo kama una marafiki ambao hawaweki akiba, wavivu, hawajitumi, maana yake na wewe una asilimia 49 mpaka 105, na wewe utakuwa mvivu, na wewe hautoweka akiba. Kwa hiyo kuwa makini sana, nani yupo kwenye saiko yako ya marafiki, watu waliokuzunguka, watu ambao mara nyingi unakutana nao, unahusiana nao, unawasiliana nao, wanaweza wakakuaffect. Lakini ili tutoke kwenye matamanio, twende kwenye malengo yaweza kutimia. Kuna jedwali ambao nalitumia mara nyingi kwenye madarasa yangu ya malengo, na lina maeneo 6 ya msingi. Eneo la kwanza, unaandika lengo lako. Kumbuka tulisema kwamba lengo lolote lazima liandikwe. Kwa hiyo unaliandika lengo kwenye kolamu ya kwanza. Kolamu inayofuata unaandika sababu, kwa nini nataka hili lengo. Mara nyingi tunasema natamani kununua gari, lakini hatujiulizi vya kutosha, kwa nini nahitaji gari? Na kwenye hilo jedwali hakikisha unaweka kwa nini zisizopungua 3. Kwa mfano, umeandika kwa nini, umeweka lengo la kununua gari. Kwa nini ya kwanza, nataka kurahisisha usafiri wangu wakati naenda kazini. Kwa nini ya pili, labda niwasaidie pia na ndugu zangu walio karibu, niwape lift. Kwa nini ya tatu? Ukiendelea na kwa nini ya tatu, ya nne, ukiishia kwenye kwa nini ya mbili, maana yake hilo lengo inawezekana hulihitaji kwa sasa hivi. Usililazimishe. Ukiwa na kwa nini za kutosha, the how will not matter. Maana yake hilo lengo linahitajika kwenye maisha yako na utaweka nguvu za kutosha ili uweze kulifikia hilo lengo. Column ya tatu au jambo la tatu, lazima ujiulize kwamba deadline ya kufikisha hili lengo ni lini? Nitalifikisha hili, nataka nilifikishe lini, ili uanze kupanga kwamba nina miezi 6 ya kupambana na kununua gari. Usipofanya hivyo, utaweka energy ndogo sana. Kwa sababu gani? Ukiwa unaenda safari ya karibu, unaweka nguvu kidogo, tofauti na safari ya mbali. Safari ambayo inakuhitaji uwe na visa, uwe na tiketi ya ndege, uwe na sijui pesa za kujikimu, ni tofauti na safari ambayo unaamka tu na unaenda unapanda labda usafiri gari moja umefika, ni tofauti. Kwa hiyo lazima ujikadirie kwamba nina miezi 6 ya kupambana, na ile mikakati yetu unaipangilia kulingana na ile miezi 6. Alafu kipengele kinachofuata, watu sahihi. Tunafanya kosa kubwa kupanga malengo na tunasahau kwamba kuna malengo ambayo hayawezi kutimia mpaka tuhusishe watu fulani, watu sahihi. Nasisitiza watu sahihi kwa sababu gani? Mama yako anaweza akawa anakupenda, Mchumba wako anaweza akawa anakupenda, mme wako au mke wako, lakini kumbuka kwenye lengo ambalo umeliweka la kilimo, huyu mtu wako wa karibu hana utaalamu, hana maarifa, hana uzoefu kuliko lengo husika. Kwa hiyo yeye atakachokushauri atakupa tu opinions, atakwambia nadhani, nahisi, nasikia, jaribu hiki. Yeye sio mtaalamu, yeye hana uzoefu kwenye lengo hili. Kwa hiyo tafuta watu sahihi. Kila lengo liwe na watu wake sahihi. Kwa maana gani? Lengo la gari liwe na watu ambao wana uzoefu kuhusu magari, wana taarifa sahihi kuhusu magari, wana maarifa kuhusu magari, na inawezekana wanauza au wako kwenye industry au wako kwenye maeneo ya magari. Hiyo ndo maana ya watu sahihi. Na kipengele kinachofuata, accountability partner, mtu ambaye anakuwajibisha. Kwenye malengo tukiwa tunapanga, mara nyingi tunapanga wenyewe, hakuna mtu ambaye anajua tumepanga malengo yetu. Kwa hiyo hata ikifika ile deadline inakuwa pressure ya juu sana mpaka we give up. Unasema kwani shida ni nini? Mimi si ndo nilipanga, kuna mwingine ambaye anajua. Una give up. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anakuwajibisha. Kwa hiyo kwenye kipengele cha accountability partner, tafuta mtu ambaye anakumudu, mtu ambaye unamheshimu, mtu ambaye hutaki kumwangusha. Akikuuliza umefikia wapi, unapata ile guilt ya kuendelea kupambana. Huyu ndo tunamuita accountability partner. Atakuwa na kukumbusha mara kwa mara ili usipoteze focus. Na kipengele cha mwisho, nyenzo, resources. Fanya tathmini, una nyenzo gani ambazo unaweza ukazitumia. Kuna nyenzo ambazo wewe unazo, lakini kuna nyenzo nyingine ambazo unaweza ukazipata kwa watu wengine. Resources. Kuna mstari mmoja ambao nimewahi kukutana nao unasema kwamba Mungu ndio chanzo, Mungu ni source. Vitu vyote na watu wengine wote ni resources. Kwa hiyo kumbuka hilo kwamba God is the source and all the other things are resources. Kwenye upande wa watu ambao wanaishi kwa matamanio, madhara ni yapi? Cha kwanza, hautotimiza hayo malengo. Hicho ndo cha kwanza kabisa. Kwa sababu gani? Utakapoishi kwa matamanio, maana yake wewe hautoweka mikakati sahihi. Utakuwa unasubiria muujiza kufanyika ili malengo yako yaweze kutimia. Kwenye accountability ladder au ngazi za uwajibikaji, ngazi ya 4 ni ya watu ambao tunasema they wait and hope. Na hao ndo watu ambao tunawalinganisha na watu ambao wanaishi kwa matamanio, wanatamani kila kitu, wanatamani. Kwa hiyo hata kwenye lugha zetu tubadilishe lugha kwamba natamani kununua gari, hapana. Nimepanga kununua gari tarehe fulani, au nimepanga kumiliki gari tarehe fulani. Akili inatoka kwenye kutamani tu inakuja kwenye unaanza kuona safari ya kumiliki lile gari. Kwa hiyo kuanzia kwenye mindset shift, madhara yatakuja ya pili, ambapo watu waliokuzunguka. Kumbuka kwamba kuna watu ambao wanakuangalia wewe. Ukishindwa kutimiza malengo yako, kuna watu utakuwa umewaangusha. Ni dhahiri kabisa, mimi nimejifunza hiki kitu kwamba kuna watu ambao walikuwa wanategemea mimi nitoboe kwenye sehemu fulani na wao wapate imani. Kwa hiyo wewe usipofanikiwa, ukiendelea kuishi kwenye matamanio, maana yake umefunga hata malengo au ndoto za watu wengine. Wewe kutimiza malengo yako, maana yake na wewe utaweza kuwasaidia watu wengine, lakini pia thamani yako. Kila tunapotimiza malengo yetu, maana yake thamani yetu inaongezeka, inapanda kwenye jamii, wanatuheshimu zaidi. Kwa hiyo watu wote ambao wanatoka kwenye matamanio na wanatimiza malengo, hao ndo watu ambao tunawaona ni watu ambao ni washindi, ni watu ambao tunawachukulia kama role models, ni watu ambao tunawaona kwamba hao wanaweza wakatusaidia kwenye eneo la kutimiza malengo yetu. Quitters never win and winners never quit. Kwa wale ambao anasema kwa mimi sijawahi kupanga malengo lakini maisha yangu yanaenda. Inawezekana kiwango au mafanikio ulionayo umeyapata kwa sababu ya jinsi unavyoishi maisha. Siku ambayo utaanza kupanga na kuweka mikakati, unaweza ukapandisha hayo mafanikio ulionayo. Ni kama vile kuwa na mazingira fulani. Hayo mazingira unayoishi, Kila kitu ambacho umekitimiza inawezekana kulingana na hayo mazingira. Ukishapandisha, ukisha upgrade mazingira yako, maana yake kuna mafanikio yako yanaweza yakapanda. Kwa hiyo unaweza ukawa unasema mimi biashara yangu inaenda vizuri na sijawahi kupanga malengo. Hebu jaribu kupanga na uweke mikakati vizuri. Jaribu kurekebisha, jaribu kuboresha jinsi unavyofanya mambo yako. Utaona kwamba kuna kitu kitaongezeka. Hautokuwa pale pale kwa sababu utakuwa unaishi bila dira. Malengo yanatusaidia kutupa dira, yanatuondoa kwenye distractions nyingine ambazo tunaweza tukazipata kutokana na mazingira tunayoishi. Nawapenda sana na naamini kabisa tumejifunza kuhusu malengo. Acha kutamani, panga malengo, weka mikakati, weka deadline and above all take action. Hakuna mtu ambaye atakufanyia kazi kutimiza malengo yako. Wewe weka nguvu ya hali ya juu, jifunze, weka nguvu kila siku, be focused, acha kurukaruka, be patient. Kuna malengo ambayo yanakuhitaji miezi 6, kuna malengo yanakuhitaji miezi kadhaa. Be patient, kuwepo pale mpaka kile ambacho umekipanda kianze kuota, alafu matunda yaweze kuonekana. And as always, tukumbuke kwamba mafanikio ni mchakato. I wish you all the best. Mungu akusaidie utimize malengo yako yote uliyoyapanga.